Miongoni mwa story ambayo ina make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inamzungumzia Juma Lokole kufunguka ya moyoni yale yote ambayo watu wanamzungumzia katika mitandao ya kijamii, kwamba kuna watu wanamsema sana Juma Lokole kwa vitu ambavyo anaviposti katika mitandao ya kijamii kwamba ni mbea. Sasa Juma Lokole leo hii ameamua kuingia katika mtandao wake wa Instagram na kuweza kufunguka yale yote ambayo watu wanamzungumzia. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo ameviongea ni swala zima la shughuli ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Ameweza kutoa maoni yake ambavyo ameona na ameweza kutoa maua mengi sana kwa Zamaradi na wale wote ambao wameshughulika kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sherehe. Wengi tunafahamu kwamba sherehe ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki ni sherehe fulani hivi ambayo imefanyika poa sana, na kitu ambacho kimebakia sasa hivi katika sherehe hiyo ni swala zima ambao Watanzania wengi wanalisubiri, ni swala la ndoa. Sasa kabla sija kuplayia kitu ambacho Juma Lokole amekiongea na amefunguka ambavyo watu wanamzungumzia Juma Lokole, na kuomba usisahau kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe katika chaneli zote zote za mitandao ya kijamii kama Bongo East, ili uwe wa kwanza kupata update ya yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii. Nami niko hapa kukufikishia mwanzo mpaka mwisho mambo yote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Langu jina ni Rameri. Juma Lokole ameongea mengi sana. Unaweza ukashusha comment yako hapo chini the way ambavyo Juma Lokole watu wamemzungumzia na the way ambavyo ameamua leo hii kuwajibu katika mitandao ya kijamii, nasi tuta show love na wewe.
Mambo vipi? Bila unafiki, mnanijua, tunajuana vizuri. Wanafiki tunajuana, wazandiki tunajuana, wenye roho zetu mbaya tunajuana, wapenda shari tunajuana. Lakini kwenye ukweli, inapofika ukweli, tuambizane ukweli. Jamani, mimi ndio maana sijali. Wewe nikikwambia ukweli ukinuna nuna mama, ukicheka cheka mama, mradi unipunguzie lolote, sikupunguzie lolote, maisha mengine yaendelee. Mimi jukumu langu ni kupeleka umbea kwa watu wangu, wafurahi, waburudike, wajue maisha yenu ya ukweli na ya uongo mnaishije. Kwa hiyo mengine sitaki kujua, sitaki kuelewa. Umenielewa? Nichukue nafasi hii nimpongeze Hamisa Mobetto kwa roho mkunjufu. Hongera Hamisa, umependeza, shughuli nzuri sana, imependeza, imeenda kama ilivyotakiwa kwenda, mlivyopanga, bila roho mbaya. Na ikifika muda wa kukosoa, nikikosoa sitaki kelele. Hapa nasifia, najua mtafurahi. Lakini nikifika sehemu ya kukosoa, nikikosoa sitaki tena oh, Juma mbaya, una roho mbaya, sisi unamuonea wivu maisha yake. Kama wengine tunavyowachambua na sisi tutachambuana. Kwa hili hongera sana Hamisa Mobetto, hongera sana Aziz Ki, hongera sana management yote ya Hamisa Mobetto ambao wamesimamia harusi yake. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza dada yangu Zamaradi. Kaonyesha ushupavu, uhodari, uthubutu, umeweza mpaka umeweza tena. Zamaradi Mketema. Kwa nini umeweza? Ratiba ilikuwa nzuri, imeenda kizungu. Hakujawahi kutokea sherehe za vile kwa mastaa wetu, hata birthday, hata sijui nini. Tushazoea sherehe za kawaida majumbani tu, kila siku tutatoka tutaenda holini kama kawaida hivyo. Umefanya kwenye uwanja. Nakumbuka mtu aliyefanya kwenye uwanja alikuwa Esma. Esma ndo alifanyaga harusi pale pale mlipofanya nyie, na Esma ndo alifanya pale pale harusi yake iliyoisha. By the way, mapambo yalikuwa mazuri. Umepamba kizungu, umeonyesha ushupavu. Haya mapambo sio ni ya kwako na ni ya kwako. Hii kampuni yako inaitwa sio nini nini nini, ni ya kwako dadangu Zamaradi. Hongera, kazi nzuri, umeweza mpaka umeweza tena. Wasikukatishe tamaa. Nimeona kwa Gladness Kifaluka umeremba vizuri, birthday sio ya mwanae. Kwa Shilole nahisi umepamba wewe, kazi nzuri. Tumeona tuliokuwa majumbani, tumeona live.
Harusi ya kueleweka kuanzia siku ya posa tumekuja mpaka siku ya hiyo nini inaitwa kibao kata na ndoa na nini na kila kitu. Hongera sana Zamaradi, hongera sana Warda Chande. Kilichonifurahisha umeweka mahosti wawili tofauti, wa kike na wa kiume. Sare alikuwa msikitini, walikuwa wanapokezana. Warda Chande katoka Morogoro kaja kukusaidia, kama mmekubaliana vipi, I don't know, sijui mmekubaliana vipi. Naye amehost vizuri, amependeza, amesherehesha. Wageni walikuwa wanaojua tofauti tofauti pale nyumbani, wakati tunasubiri muda wanaume wanaingia msikitini kuoa. Yani vilikuwa vitu haviboi kutazamika. By the way, hongera sana. By the way, hongera sana Warda, kazi nzuri umeifanya, nimependa ulichokifanya, umehost vizuri. Ndio maana nakwambia kila siku Warda, toka Morogoro njoo Dar es Salaam. Nafasi zipo huku, fursa zipo, njoo ufanye kazi Dar es Salaam. Unaing'ang'ania Morogoro ya nini Warda wewe? By the way, hongereni sana Hamisa Mobetto, 100 ya 100. Yani kiukweli wanasema ndoa ya kwanza lazima ufanye kwa ukubwa, usifanye kama umeolewa ndoa ya mkeka. Umepiga kwenye mshono, umepiga kwenye mshono. Hata mimi mwenyewe umenifumba mdomo, sina cha kuongea, nimejikuta tu na mimi nashereheka Instagram, nashereheka Instagram na posti na nimependa mavazi umebadilisha, kwa sababu ndo kazi yako, modeling si modo, umeelewa vizuri. By the way, bila chuki, bila kupaniki, bila nini. Najua mnakuja oh, sijui maadui. Jamani, ndoa jambo la heri. Kuna maisha ya ndoa, kuna harusi, alafu kuna maisha ya ndoa. Kwa hiyo tumuombe heri Hamisa adumu kwenye ndoa yake, apate kizazi kilichochema, kusitokee mtafaruku wowote, kugombana na mume wake kupo. Kwa hiyo by the way, hongera Hamisa, umependeza sana. Mwanzo magauni yako mazuri, mwanzo mwisho. Ulitaka kuleta hitilafu sehemu moja tu kwenye gauni jekundu pale chini, kisigino kilikuwa cheusi na sijui ulikanyaga mchanga, kisigino kilikuwa cheusi chini pale kidogo alikukosea kwenye mabaunsa kukuvuta pale kukuweka sawa, lakini vingine gauni ilikuwa perfect, kila kitu mwa, yani hivyo hivyo mpaka mimi nimekubali, basi hamna lote longolongo lote hakuna. Hongera sana Hamisa, harusi nzuri. Zamaradi, pambana, usichoke, wasikuvunjishe moyo. Kama wanataka wafungue TV zao na tuone hizo live. Pumbavu.